Kwa moja kutoka wachezaji inakuwa ni ngumu zaidi, na haswa kwa timu ambayo hujazoea kutumia uwanja wa Namfua kwa maana ya Simba.
Okwi anawekea pasi nzuri sana Zimbwe Junior, anaweka ndani kule, anachanganya mlinzi yule. MK14 ni yule yule muuaji, ni yule yule asiyekuwa na huruma. Wakati huu Simba le champion wakiutafuta ubingwa wa 20, mara zote bao la kwanza ni tamu, linafungwa kutoka kwa striker mtamu kweli kweli. Simba wanaongoza hapa. MK14 anaweka kambani bao la 23 msimu huu. Ni nyekundu tu hapa, ni nyeupe tu. Zimbwe Junior mlinzi maridadi sana, weka krosi, akawa na kigugumiza katetema. Angalia tani super sana, Lubawa katanua mbawa, angefika pale hakuna namna. MK14 Terminator, nguvu ya mamba kumai, anakwambia mnasikia, mimi nimetii Kagere Mnyarwanda. Hii ndo soka. Anacheza na goalkeeper wake Lubawa, ni kona, yupo chini Lubawa kule, anaomba kwamba vipi, hamna goalkeeper kule, inawekwa ndani kule, na first time it is goal. John Raphael Bocco, amkeni, amkeni bwana. Simba amefunga tena, Simba amefunga tena. Si miwa, si korosho, hata alizeti wanakunywa. Papa John Raphael Bocco, gwiji huyo wa soka la Tanzania, akifunga bao la pili kwa Simba, bao la 16 kwake msimu huu, bao la 114 toka ameanza kucheza ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara 2008 akiwa na Azam FC. Goalkeeper Lubawa yuko chini. Hiki ndo kilichotokea, alikwenda kuokoa akashindwa, akakaa chini akiwa anashangaa. Simba akarusha, mwamuzi akasema endeleeni, goalkeeper akuwepo, ikaweka ndani Papa John Bocco, what a free header, akaweka bao. Wachezaji wa Singida wanashangaa vipi, kipa anashangaa vipi, hili nalo goli. Mayenu mambo matamu ni Singida hapa 2-0, Simba anakaribia kuwa mabingwa.
Na ukiangalia.